Wapendwa wa familia ya Mungu, katika somo la kwanza tumesikia maneno kutoka kitabu cha Hekima. Tunapoongea kuhusu hekima ni sawa sawa na kusema busara. Na mara nyingi nikiwauliza watu tofauti ya busara na akili ni nini, wengi hubabaika. Tuanze na akili. Akili ni nini? Ni ule uwezo tuliopewa na Mwenyezi wa kutatua shida zetu au kupambana na hali yetu. Kwa mfano, hili kanisa waliojenga wametumia akili. Kwa matofali wakahakikisha yamekaa vizuri, paa naye akahakikisha limekaa vizuri. Hii yote ni akili. Busara, tofauti yake ni kwamba busara ni ile hali ya kujiandaa kutafuta jibu kabla ya changamoto haijatokea. Hali ya kutafuta jibu au kujiandaa kwa jibu au kupambana na hali kabla hali haijajitokeza. Nitoe mfano. Watu wawili wanatoka nyumbani kuja kanisani, na walipotazama angani wakaona mawingu mazito. Mmoja anasema mvua inaweza ikanyesha. Kwa hiyo huyu akachukua mwavuli wake akaja nao kanisani. Mvua haijaanza kunyesha, lakini ameshaona kwamba kuna uwezekano wa mvua kunyesha. Kwa hiyo anachukua mwavuli anakuja nao kanisani. Sasa hiyo ni busara, kwa sababu mvua itakapomkuta popote pale anafungua mwavuli anajifunika. Kwa hiyo ameshatafuta jibu la changamoto ambayo itakuja. Hiyo ndio busara. Lakini mwingine aliyetoka nyumbani siku hiyo hiyo akaona mawingu hivyo hivyo na akaona inawezekana ikanyesha, lakini asichukue mwavuli. Akajiambia mvua ikinyesha tutaona mbele ya safari. Halafu baadaye mvua ikanyesha, akatafuta baraza ya mtu akajificha pale. Huyu ametumia akili, sio busara. Au akaenda dukani kununua mwavuli, wewe umetumia akili, kwa sababu tatizo limeshatokea, unalitafutia dawa. Hiyo ndio tofauti. Akili, tatizo tayari, unatafuta dawa. Lakini busara, unaanza kujiandaa hata kabla ya tatizo. Sasa basi, katika kila jamii wazee huwa wanatazama hali halisi, na kutokana na mang'amuzi yao ya maisha wanajua kwamba ukiona dalili hii kitakachofuata ni hicho. Kwa hiyo wanaanza kuwafundisha vijana wao waanze kujiandaa tayari kupambana na hali ya maisha kabla haijajitokeza. Na ndio maana basi tunakuwa na mithali au nahau au hivyo ambazo tunawafundisha watoto. Ile ni busara, nyuma yake ni busara. Kwa mfano, shuleni tunawafundisha watoto wakati wa Kiswahili kwamba asiyesikia la mkuu. Kumbe mnasoma vizuri, hongereni watoto. Sasa kwa nini tunawafundisha hiyo busara hiyo? Ni kuandaa kwa maisha. Nitoe mfano. Kuna vijana wawili walipata scholarship kwenda kusoma Italia, na kabla ya kwenda walikuwa na miezi mitatu ya kujiandaa.
Wakaja kwangu, nikaongea nao, nikawaambia vijana, hii miezi mitatu itumieni vizuri. Nikawapa vitabu, nikawaambia msome yale mambo ya msingi ya lugha hiyo mnakokwenda, kwa sababu itawasaidia hasa mwanzoni. Pia nikawaambia nendeni kwa fulani, anajua lugha ile vizuri, awasaidie kwa maandalizi. Tumeelewana? Ndio. Haya, wakaondoka. Vitabu vile hawakuvisoma wala hawakwenda kwa yule mwalimu niliyowatuma. Baada ya miezi mitatu wakaenda zao Italia. Sasa katika kupita pita kule wakapotea. Wametembea, wamechoka, wakakuta mahali kuna kajumba fulani hivi na mti fulani hivi. Akasema tujifiche hapa bwana. Wakajificha kivuli. Halafu wakapiga simu nyumbani, bwana we, tumepotea. Wale wenyeji wao wakawaambia mko wapi? Wakasema hatujui. Akawaambia hebu nisomee hapo mlipo pameandikwa nini? Wakatazama tazama, wakaona kibao kimeandikwa juu yao pericoloso. Wakasema pameandikwa pericoloso. Na wao wameketi pale chini. Wale jamaa nyumbani wakamwambia ondokeni haraka sana, pericoloso maana yake ni hatari sana, kuna umeme mkali, mtakufa sasa hivi, mtapigwa shock. Naona wangalinisikiliza wakajifunza, wasingalikuta katika hali hiyo. Kwa hiyo vijana wangu, kubwa ambalo ningetaka mjue leo tunaposikiliza hicho kitabu cha busara ni kusikiliza busara za wazee na kuzifuata. Na zaidi sana leo nataka niongee kuhusu elimu. Wazazi wanatumia muda mwingi sana, wanatumia fedha nyingi sana kuhakikisha mnasoma, kununua uniform, kulipa ada na kadhalika. Walimu wanatumia muda mwingi sana kuwafundisha, ikiwa ni pamoja na mafundisho ya kipaimara ambayo mmefanya na wengine komunyo ya kwanza. Naomba mnapopata nafasi ya namna hiyo mmitumie vijana. Hiyo ndio busara. Tunataka mpate elimu iwape maarifa na busara ya kuishi, kwa sababu mnajiandaa kwa maisha, msije mkapambane na matatizo. Na ndio maana kwa mfano wahubiri wengi na mimi nikiwepo, kila ninapopata nafasi ya kuongea na vijana naongea sana kuhusu bodaboda, kwamba vijana fuateni sheria, msiposikia la mkuu mtavunjika guu. Vaa kofia ngumu, usiovertake mahali pabaya, chunga spidi. Lakini wengine hawasikii. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni nini? Msiposikia la mkuu. Hiyo ni busara.